Sasa nataka nikumbushe mambo machache tu ambayo Zanzibar ilikuwa ikiyalalamikia. Kwanza, suala la Benki Kuu. Siku zote Zanzibar imekuwa ikilalamika mpaka ikaja IMF mwaka 96 ikatoa ripoti, tukaja na temporary formula ya kwamba Zanzibar ipate mgao wa 4.5. Mazungumzo haya yamekuwa yakiendelea mpaka ikatungwa sheria ya Financial Administration Act mwaka 97 ambayo Dr. Salmini alikataa kuisaini kabisa. Toka ilipotungwa akasema mie hii siisaini kwa sababu haina maslahi kwa Zanzibar katika masuala ya Benki Kuu, na haya sio tuliyoyataka sisi. Tuliyataka, tuliajiri mtaalamu mmoja kutoka Caribbean, Dr. Blackman nadhani, na akaja na mapendekezo yake Zanzibar iwe na mfumo gani wa kifedha kwa Jamhuri ya Muungano, lakini yote yakakataliwa. Sheria ya Benki Kuu ikapitishwa, na tutaona kwa nini ilipitishwa pamoja na Zanzibar kwamba haikuikubali, lakini Dr. Salmini akakataa kuisaini kwa miaka yote alomaliza uongozi wake mpaka ikaja ikasainiwa 2001, of course baada ya kuhakikishiwa baadhi ya mambo, na mpaka leo suala hilo halijamaliza. Zanzibar inadai mpaka leo, na chama ni hicho hicho inachoongoza serikali ya Muungano, inaongoza serikali ya Zanzibar. Lakini jingine, suala la kuundwa TRA, Zanzibar ilitoa maoni ya aina mbalimbali, lakini yote hayakuzingatiwa. Na alipokuja kuteuliwa naibu kamishna wa mwanzo kuongoza TRA hii mpya ambayo iliundwa kinyume na matakwa ya Zanzibar, Dr. Salmini akamwita Waziri Amina Salum Ali akamwambia, nataka huyu mtu wenu mumuondoe na ninawapa saa 24. Na naibu kamishna yule alioletwa ambaye alishateuliwa na bara akiitwa Bwana Mfikirwa akaondolewa, akaondoka mwenyewe ndani ya saa 24 kweli. Jengine lilikuwa ni suala la kodi ya mapato na uwezo wa Zanzibar. Ni kweli miaka ya 95 tuliandaa kwa msaada wa kampuni moja kutoka Douglas Isle of Man mswada kwa ajili ya kuifanya Zanzibar kwamba ni center ya offshore companies na pia ni center ya offshore bank, kwa sababu kwa uchumi wa kisiwa ni jambo lenye manufaa. Kwa mfano visiwa vya British Virgin Islands vyenyewe vina watu 26,000 lakini vina makampuni 800,000 yaliyosajiliwa pale kwa sababu ya kuwa na utaratibu kama huu ambao tulitaka kuwekeza hapa Zanzibar. 800,000 population ya watu 26,000. Lakini binafsi yangu nikaenda ofisini kwa Waziri Kigoma Malima na Waziri Amina, tukahakikishiwa mtaruhusiwa Zanzibar, endeleeni. Tukaendelea mswada mpaka ukafika ngazi ya kamati, na mswada baadaye ikaja barua ya paragrafu 2 kwamba hamkuruhusiwa tena, ikabidi mswada uondolewe na mpaka leo haukuwa tena. Suala la uvuvi wa bahari, suala la mgao wa fedha na kuchangia muungano. Tume ya pamoja ya fedha, nadhani hadithi hii siku nyingi tumeisikia, pengine sina haja ya kutoa details, lakini binafsi yangu nimekuwa kamishna wa tume ile ya fedha kwa zaidi ya miaka 7, na kuna ripoti zilizotolewa kuonesha kwamba mapato ya muungano ni zaidi ya matumizi ya muungano. Kwa hivyo Zanzibar ina haki ya kulipwa mabilioni ya fedha kutoka serikali ya muungano. Lakini wenzetu wao wanasimama wakasema kwamba Zanzibar hamchangii. Zanzibar tunawadai. Na deni kubwa linalo nini ni TANESCO. Lakini fedha tunazozidai sisi mabilioni, ukiacha fedha ambazo za karibuni hazikuingizwa kwenye hesabu za gesi, ni mabilioni ya pesa. Na tume ya pamoja ya fedha ilitoa ripoti yake tarehe 26 Agosti mwaka 2006 kuzipelekea serikali hizi, na mpaka leo serikali ya muungano imekaa kimya. Hakuna anayeuliza, hakuna anayehoji. Haya yanajulikana, yakijulikana wakati tunakwenda Dodoma. Suala la uvuvi wa bahari kuu, Ilipitishwa sheria kinyume na matakwa ya Zanzibar, na Dr. Salmini again akasema sheria hii isitumike, waachieni iishie Chumbe. Sheria ile ikakaa miaka 10 haikutumika mpaka alipokuwa waziri mkuu Mheshimiwa Lowassa, ndo for the first time ikaamuliwa kwamba yale matakwa ya Zanzibar basi yakubaliwe, yakaingizwa kwenye ile sheria, na ndio kwa mara ya mwanzo makao makuu ya taasisi ya muungano kuwepo Zanzibar ni mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu iliyopo Fumba. Lakini imekaa miaka 10 Zanzibar imekataa. Lakini ilikataa kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kutofautisha baina ya siasa, baina ya chama chake na maslahi ya nchi. Suala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, naomba niseme siri hii, najua hata mwenyewe anaweza akanisamehe, kwamba ilipokuja Jumuiya ya Afrika Mashariki, binafsi yangu Dr. Salmin Amour aliniita nyumbani kwake Kidombo, akaniambia niandikie hoja za kisheria, nataka kumpelekea Rais Mkapa kwa sababu hawawezi wakatufanyia hivi, hili hatulikubali. Na mimi nakumbuka nikamwandikia barua ile, ilikuwa haipungui peji 12, lakini siku nilompelekea aisome aipitie, mimi binafsi nikatangulia kumwambia kwamba mheshimiwa, lakini naona hii barua kali kwa sababu unampelekea rais, mimi nimeiandika kidogo lugha ya kivijana, haina busara sana. Akaisoma, alipomaliza akanambia hii barabara hii sawa sawa. Akanambia Mkapa mwenzangu, lakini kama Salmini na Mkapa, lakini hapa tunazungumza mambo ya nchi, na katika jambo la nchi hakuna urafiki. Na siku Othman mtakaofanya urafiki katika jambo la nchi, basi mjue mtaiangamiza nchi. Kama wewe na rafiki yako una nyumba yako mpe, una shamba yako mpe, unaweza kumpa hata mengine, lakini si mambo ya nchi. Tumeingia katika nile kwa maana hiyo, na Zanzibar ikiwa haikuridhika, na kwa maandishi kutokuridhika kwa Zanzibar kulipelekwa katika serikali ya muungano na hakukujibiwa. Barua ile alichukua Dr. Bilali na aliokuwa mwanasheria mkuu Mheshimiwa Idi Pandu, wakampelekea Rais Mkapa, lakini haikujibiwa. Watu wakaendelea na kwao,